Mambo vipi na karibu. Tunaambiwa urais Zanzibar mshike mshike. Taarifa hii inasema idadi ya watiania nafasi ya urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM sasa zimefikia 9 baada ya jana makada wengine 4 kujitokeza. Makada hao wamejitokeza jana katika ofisi kuu za chama zilizopo Kisiwandui mjini Unguja kuchukua fomu za kugombea kupewa ridhaa ya chama kugombea nafasi hiyo. Aliyewahi kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha, jenerali mstaafu Isa Selemani Nasoro, Muhamed Jafar Jumanne na balozi Mohamed Hija walijitokeza na kufikisha idadi ya watia nia 9. Kwanza kuingia kuchukua fomu jana alikuwa ni waziri kiongozi mstaafu Nahodha ambaye aliingia kwenye ofisi za CCM saa 2 asubuhi. Baada ya kuchukua fomu alizungumza na waandishi wa habari na alishukuru CCM kwa kumpa heshima ya kuchukua fomu ya kuomba kupewa ridhaa ya kugombea nafasi hiyo ya urais wa Zanzibar. Nahodha alisema ana uhakika watu wengi na wanachama wangetamani Mwenyezi Mungu awapatie fursa hiyo ya kwamba na kwamba wengine watafanikiwa na wengine hawatafanikiwa. Mimi kwa hilo namshukuru sana Mungu, na jambo jingine ninawapenda sana waandishi wamenilea, walinikuza. Si watu wengi wanajua kuwa nimetokea huko kwenye tasnia hiyo, hivyo ninathamini kazi mnazozifanya kwa mustakabali wa taifa letu, alisema Nahodha. Alisema anajua wana kiu kubwa ya kutaka aseme na kwamba siku zijazo atazungumza nao na wajiandae na kuandaa maswali magumu. Mara baada ya Nahodha alijitokeza kada mwingine Jafar ambaye naye alichukua fomu ya kuomba kupewa ridhaa ya chama kugombea nafasi hiyo ya urais. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ndogo za CCM, Jafar alisema yeye ni miongoni mwa wanachama wenye nia ya kugombea nafasi hiyo na kwamba amejitokeza kuchukua fomu hizo. Kama nilivyosema, nimekuja kuchukua fomu. Napenda kuwashukuru waandishi mlio hapa siku ya leo hii, lakini sina cha kusema siku ya leo. Naomba niombe radhi nisikaribishe maswali, mniruhusu niende, alisema kada huyo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.